Jukumu la kuifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi ni la kwangu mimi pamoja na wewe hapo. Mmomonyoko wa maadili kwa vizazi vyetu chanzo chake tumekuwa ni sisi wenyewe. Karibu tuitazame hii movie kwa pamoja, utanielewa kile ambacho nakizungumza. Anaitwa Madam Dorcas. Asubuhi na mapema anapewa taarifa za uhamisho na mkuu wake wa shule. Akataka kujua sababu ni nini hasa, amekuwa hapo ndani ya mwaka mmoja tu. Mbona zoezi la uhamisho limekuwa la haraka hivi? Madam akamwambia kuwa uhamisho huu umekuja kutokana na mwalimu wa Rima High School kuacha kazi. Dorcas akauliza mara mbili mbili, shule ninayokwenda ni Rima High School? Mkuu, wote mnafahamu fika ukichaa wa wale wanafunzi. Madam akamwambia ndo maana tumekuchagua wewe ukakabiliane na hayo majukumu. Dorcas akaomba sana apelekwe mwalimu mwingine. Mkuu, labda ningekuwa mwanaume ningeweza kuamudu. Mkuu akabaki pale pale kwenye msimamo wa ofisi kuwa yeye ndo aliyechaguliwa kwenda kukabiliana na hayo majukumu. Hakikisha Jumatatu unafika kwenye eneo lako la kazi. Hiyo shule ya Rima High School walimu huwa wanaacha kazi badala ya wanafunzi kuacha shule. Kwenye pitapita zake za kukagua makablasha hapa ndani kwake akakutana na hili gazeti la kitambo kidogo lililoandika utukutu wa matukio yaliyofanywa na wanafunzi wa Rima High School, ikiwemo kung'oa wigi la mwalimu na walishawahi kuwafungia wanafunzi wa madarasa ya chini na kuwatimua walimu. Imezoeleka wanafunzi kuiogopa shule au kuikataa kabisa kutokana na ukali wa walimu au ufundishaji kuwa hafifu. Ila hapa Rima High School walimu ndo wananyanyua mikono juu. Darasani kila mmoja anafanya lile analoliweza. Kwa ufupi, wana uhuru usiokuwa na mipaka. Madam Dorcas akaingia darasani na kumtaka kila mmoja akae kwenye nafasi yake, ila wanafunzi wanaangua kicheko badala ya kufata maelekezo. Alichoamua kukifanya ni kitendo dhidi ya maneno. Akafika kwenye dawati la huyu mwanafunzi na kuvibwaga vipodozi vyake vyote chini. Nisikilizeni wanafunzi, sihitaji dharau ya aina yoyote ndani ya darasa langu. Nahitaji nidhamu na sitaki matumizi ya aina yoyote ile ya simu ndani ya darasa langu. Naitwa Madam Dorcas au mnaweza kuniita Miss Dorcas. Nipo hapa kuwafundisha na ningependa kufahamu kwa nini nyinyi mko hapa. Akamuuliza mwanafunzi mmoja aseme sababu ya yeye kuwepo shule. Jibu lililotoka afadhali ya utumbo. Anadai kuwa baba yake ndio aliyemleta. Esther, niambie wewe upo hapa kwa sababu gani? Mwanafunzi akauliza, umelijuaje jina langu Madam Dodo? Tafadhali, naitwa Madam Dorcas. Kuwa na heshima kidogo we binti. Kakadai kuwa akajui kwa nini kapo shule. Hii shule haipishani kabisa na kauli ya Mandonga mtukazi. Madam Dorcas ameupanda mtumbwi wa vibwengo. Madam akawaachia kazi, kila mmoja aandike paragrafu moja za sababu ya yeye kuwepo hapo shule. Miss Dorcas akiwa anaelekea ofisini akasimamishwa na huyu sawa kuitwa Tayo. Huyu ticha tantalila huwa ni nyingi sana, ni miongoni mwa wale walimu wanaokoanoko shuleni. Ana la msingi zaidi ya kumuingiza Miss Dorcas kwenye mfumo wake. Yaani kiufupi hawa jamaa huwa ni sketi cheza inayopita mbele yao, wao hawataki kabisa iwapite hivi hivi bila kufungua zipu zao. Baada ya kumaliza majukumu yake ya siku akajisogeza nyumbani, akamkuta baba yake akicheza draft peke yake. Anamuuliza, vipi unaweza kucheza draft peke yako? Baba anajibu, nitafanya nini na uzee huu? Ndio uoe sasa. Na uzee wote huu nioe? Hapana, hilo wazo kwa sasa sidhani kama linafaa. Baba yake na Dorcas ni mwanajeshi mstaafu, akataka kumpa kisa kimoja wakati akilitumikia taifa. Dorcas akamkatisha baba yake kwa kumwambia, baba, hata hujaniuliza za huko nitokako. Baba akadai anaiamini mipango ya mwanaye na hana shaka juu ya hilo. Mzee akamkumbusha unapokuwa vitani ni muhimu sana umuone adui yako, itakurahisishia kukabiliana naye. Mfano akawa anautolea hapa kwenye draft. Baada ya stori za mzee, Dorcas akaomba kwenda kuoga. Darasani ni muda wa kipindi cha English. Madam Dorcas anaomba ukimya utawale. Jana niliwachia kazi ya kufanya, natumai kila mmoja ameifanya. Ikasikika sauti kutoka backbench, nani ana muda huo? Madam hakuitaka kuijali sauti hiyo, akauliza waliofanya kazi yake ni wanafunzi wangapi? Ni mikono mitatu peke yake iliyonyooshwa kuwa imefanya kazi yake. Miss Dorcas akataka kujua kwa nini wanafunzi wengine hawajafanya kazi yake. Bola akadai kuwa umeme ulikata nyumbani kwao. Mwalimu akauliza ulishindwa kutumia mshumaa au chemli? Bola akadai kuwa hawakuwa na pesa hiyo. Smart akaitwa mbele ya darasa asome kile alichokiandika. Tuelewane vizuri hapa, asilimia kubwa ya Wanigeria wanazungumza Kiingereza mseto na si Kiingereza fasaha. Wataalamu wanakiita pidgin language. Kutokana na changamoto ya lugha, madam akamsaidia kusoma alichokiandika. Nipo hapa shule sababu elimu ni muhimu kwenye maisha yetu. Madam akauliza uliandika hivi? Ndiyo madam. Ikasikika sauti ya kike ikidai kuwa ameigilizia huyo. Nina uhakika akili hizo hana kabisa. Ukimya tafadhali, naomba utawale. Miss Dorcas akaendelea kuwaasa wanafunzi wake, mnauchezea muda, ila yawapasa mtambue mkifikisha miaka 60 hakuna atakayejali kuhusu nyinyi, sio wazazi wenu, na pengine hata watakuwa tayari walishafariki, sio walimu, na hata jamii pia haitajali kuhusu nyinyi, sababu waliwapa cha kufanya na mkakikataa. Wanafunzi, maisha yanakupa fursa ya ujana mara moja ya kuwa kile unachokitaka. Msisahau njia ya kufeli au kufaulu imeachwa mikononi mwenu. Baada ya nasaa, madamu akaenda kuketi, ila akashuka na kiti hadi chini. Wanafunzi wote wakaangua kicheko, kwani walimtegeshea madam kiti kibovu. Madam akanyanyuka na kuambia kuwa nilitarajia hili na pengine labda zaidi hata ya hili. Madam akajikaza asionekane ameumia mbele ya wanafunzi, akakutana na Tayo. Tayo akaomba kuuliza, vipi kuhusu jambo langu, mbona kama unanifanyia kusudi? Madamu hakutaka kabisa kuzungumzia jambo hilo. Sasa nikuelewe vipi, umenikubalia au bado unaendelea kunifikiria? Nisikilize Tayo, leo nina siku mbaya, naomba uniache tu. Tayo akauliza, ni wanafunzi wako hao? Embu ona jinsi unavyopoteza muda wako bure, watakuvunja hao watoto. Madam Dorcas akabaki na msimamo wake.
Kesho yake madam anafika ofisini na kutazamana na viti, hakuna hata mwanafunzi mmoja darasani. Akatoka na kukutana tena na Tayo. Mwamba yeye kila anapokutana na madam aishi kupigilia misumali ili akubali kuwa na mahusiano naye. Madam kukatisha mambo yasiwe mengi akauliza kama amewaona wanafunzi wa darasa lake. Tayo akamwambia nitakwambia endapo utakubali kunikisi. Mwanamama akaona usinitanie, akakaza mwendo kuwatafuta wanafunzi. Muda huu wanafunzi hawana habari kabisa, wanapanga hesabu za mchango ili wakaruke viwanja kabla ya shule kufungwa. Wakiwa wanafurahia wazo la mtoko wa kuruka viwanja, wakamuona Madam Dorcas. Kila mmoja ikabidi mbio zimuokoe. Miss Dorcas na yeye hawaachi, yani anaenda nao sako kwa bako. Akajikuta anabaki mwenyewe baada ya wanafunzi wote kuuruka ukuta. Akapiga mahesabu akaona anaumudu ukuta kuuruka. Ile kutua chini wanafunzi wote wakakurupuka, ila akamnasa huyu kiongozi wa kundi. Nyie wengine kimbieni, ila nitakapomalizana na huyu mtafuata nyie. Madam akamwamuru mwanafunzi apige magoti. Mshikaji anamjibu kuwa hawezi kupiga magoti sababu yeye ni gangster wa shule. Kubadili adhabu akamkomoa kwa kumwambia aruke kichurachura mpaka darasani. Wanafunzi wa hii shule pasua kichwa, hususan hili darasa analofundisha Miss Dorcas kiboko kabisa. Hebu wewe nikumbushe hapo kwenye comment, darasa lako lilikuwa la aina gani? Hivi tunaikumbuka ile midahalo ya walimu wanapokuwa ofisini wakijiandaa na vipindi? Hapo watatukumbusha wale wapishi wa chai za walimu. Ndizo stories zinazoendelea hapa ofisini. Muda kidogo Tayo akaingia ofisini, yeye dhumuni lake ni kumpata Miss Dorcas na sio kitu kingine. Ila akampa pongezi kwa kulimudu darasa lake, kwani hakuna mwalimu aliyewahi kufanya vile anavyofanya yeye. Dorcas akamwambia ni sehemu ya majukumu yangu yanipasa kuyatekeleza. Tayo akaomba kumvalisha cheni shingoni mwake. Mama yangu aliitengeneza kwa mikono yake na aliiombea iwe na baraka pia. Hayo yote aliyokuwa anayafanya Tayo alikuwa akimuumiza Amina kinoma, akaomba kuzungumza naye. Tayo akiwa anajiuliza, Amina akamkokota hadi nje ya ofisi. Tayo akauliza Amina, kwani kimekusibu nini? Maana sijakuelewa. Kwa hiyo unaniona mimi mjinga, si ndivyo? Yaani unamtongoza mwanamke mwingine mbele yangu. Nisikilize Tayo, huwezi ukanifanya mjinga kwenye hii shule. Kwa hiyo sitakiwi kuwa na mwanamke mwingine sababu upo na mimi. Kivipi nipo na wewe? Leo unaniuliza kivipi upo na mimi? Ulipokula chakula changu mbona hukuniuliza kivipi umekula? Zingatia neno chakula. Tayo nisikilize, mimi na wewe bado ni wapenzi na siwezi kuruhusu upuuzi huu ufanyike mbele yangu. Hivi kuna raha yoyote kugombaniwa au ni upuuzi? Maana mimi sielewi, niambie wewe hapo kwenye comment. Kutokana na umri wa baba yake Dorcas, magonjwa huwa jirani kumnyemelea na wanazingatia sana check up ili kuweka afya yake sawa. Wakiwa wanataka kutoka hapa, mwanafunzi wake Dorcas akaingia, anaitwa Victory huyu binti. Madam anamuuliza unaelekea wapi? Binti akadai hajisikii poa, hivyo amefika hapa kufanya vipimo. Mbona uko peke yako? Akadai kuwa wazazi wake hawapo, kwa hiyo nikusindikize. Victory akakataa kabisa. Leo darasani, wakati mwalimu anawaambia yeyote atakayewaambia Kiingereza mseto ni lugha ya pili, mhakikisha anawapa sababu ya kutokujua Kiingereza fasaha. Wanafunzi tusikilizane, kuzungumza Kiingereza fasaha kunaweza kukufungulia milango mingi ikiwemo kazi, mahusiano na mambo mengine kadhalika. Lakini mnaelewa nini kuhusu mahusiano? Kijana Smart akasimamishwa ajaribu kutupa mistari miwili mitatu kwa huyu binti Kigori. Darasa zima likachangamka kutokana na mifano anayoitoa madam. Mwanafunzi mmoja akanyanyuka na kumpa madam kipande cha keki akidai jana ilikuwa mfano wa tarehe yake ya kuzaliwa. Madam akakionja kipande cha keki na kusema kuwa ni kitamu. Baada ya muda kidogo kupita, mambo yakajipa. Madam keki aliyokula ilikuwa haina usalama hata kidogo. Vitu vikawa vimekaza kinoma, yani vinagonga chupi vinarudi, vinagonga chupi vinarudi. Nadhani tunaelewana hapa ndugu yangu, siombe ubane na tumbo la uharo alafu choo kipo mbali. Madam akajikaza kinoma hadi akafika nyumbani kutafuta ufunguo uoni, ikabidi amvutie waya mshua wake. Mshua masahara mengi. Binti akamwambia nielekeze ufunguo wapi ulipouweka mimi niweze kuingia ndani faster. Alipoupata kituo cha kwanza ilikuwa ni kuchimba dawa, kupunguza uzito wa mzigo uliokuwa tumboni. Baba alicheka kinoma baada ya kupewa mkasa wa keki. Baba, sio ya kuchekelea hayo, yaani mimi nakueleza kitu serious afu wewe unacheka. Baba akauliza wanafunzi wako wana umri gani? Wana miaka 16 kwa 19. Baba akamwambia kama ungekuwa umewahi kupata mtoto ungezijua hizi changamoto mapema. Miss Dorcas akamuuliza baba yake, kwani nina umri gani baba? Sijapendezwa na majibu yako. Basi sitakuwa nakwambia matatizo yangu, nitakuwa nakabiliana nayo mwenyewe. Hapana binti yangu, usinifikirie vibaya. Nachotaka kusema wale ni watoto, sio watu unaolingana nao umri. Usiwachukie na usiwafanye kama maadui zako, wala usitumie nishati yako kujibizana nao kabisa. Baba akampa mbinu ya kukabiliana na wanafunzi wake. Wewe fanya kama hakuna kitu kilichotokea, yani endelea kuwaigizia mambo ni shwari kabisa, wala hata hiyo keki usiizungumzie kabisa mbele yao. Miss Dorcas akasema hapana baba, siwezi, lazima niwaonyeshe nani ni bosi wa darasa lao. Hapana mwanangu, usifanye hivyo. Siku zote kisasi kibaya ni kile unachokilipa wakati maadui zako wamepoa. Baada ya siku kupita, Miss Dorcas akajiongeza kwenda kwa mkuu wa shule kuomba muda wa ziada wa wanafunzi wake kupata wasaa wa kujisomea. Mkuu wa shule akapingana naye, kwa hilo darasa lako tutapoteza muda tu. Dorcas akamwambia hii itawasaidia kujibidiisha kwenye masomo yao. Mkuu wa shule akatia kigugumizi, ila madam akamsihi sana, kwani kuna mashindano yanayokuja na wanayo nafasi ya kujishindia mamilioni ya fedha. Madam akaongeza kwa kumwambia kuwa atayafanya yote hayo kwa Kujitolea. Kwa mbinde sana mkuu wa shule akamkubalia. Akiwa anatoka ofisini akamkuta Victory analia, akataka kujua kilichomsibu ni nini hasa. Binti akadai ni mjamzito. Hivi huwa mnaharakia nini nyinyi watoto? Mlishindwa kutumia hata kondom? Na ni nani muhusika wa hiyo mimba? Binti akasema Ifok ndo muhusika wa mimba, ila ameikataa. Naogopa hata kwenda nyumbani na sijui mama yangu nitamweleza vipi kwa ule ukorofi alionao. Kutokana na uzito wa jambo, madamu akaongozana na Victory hadi nyumbani kwao ili aweze kuzungumza na mama yake. Madam kupewa taarifa za ujauzito wa mwanaye, hasira zikamjaa, ila uwepo wa madamu ukatuliza joto la mama. Utaratibu wa hizi shule za Nigeria huwa zina midahalo ya kimataifa na shule itakayoshinda hujizolea mamilioni ya naira na wanafunzi watakaofanya vyema hupata scholarship ya kwenda kusoma vyuo vya nje ya nchi. Madam Dorcas akawapa hiyo taarifa na akawaambia kuwa wanayo nafasi ya kufanya maandalizi ili waweze kufanya vizuri katika hayo mashindano. Agu akadai kwa hili darasa hatuwezi tukashinda chochote madam. Madam akawaambia wanayo njia ya kuwapa ushindi, vyema kuijaribu. Victoria akatoka mbio kwenda nje kutapika. Mwanafunzi mmoja akaropoka, natumai sicho ninachokifikiria. Miss Dorcas kuingia akataka kimya kitawale. Madam akawaambia mnachokiwaza ndicho kilichotokea, na bahati nzuri baba wa huyo mtoto yupo ndani ya hili darasa. Tunaomba kabla hatujamtaja anyooshe mkono wake tafadhali. Ifoko akanyanyua mkono japo darasa lote minong'ono. Sijajua katiba ya Nigeria kama inawaruhusu wanafunzi wa kike pindi watakapobeba ujauzito kuendelea na masomo. Mwalimu akawaasa sana wanafunzi wake wasiharakie ngono nzembe kabla ya wakati. Matokeo yake ndo hayo yaliyomkuta Victory. Nyie mabinti mkitongozwa mjue kusema hapana, sio kila jambo mnalikubalia. Mwanafunzi mmoja akauliza, vipi sisi wanaume? Darasa likakataa, wanaume, ila unapotongozwa jua kusema hapana, jua kuutazama wakati huo unatakiwa kufanya nini. Madam baada ya kufukuziwa kwa muda mrefu na Tayo akaingia kwenye mfumo licha ya vijembe vingi alivyokuwa akipigwa na Amina. Kama ilivyoada, penzi jipya lina raha yake. Tayo anapika na kupakua bila hata ya kulazimishwa. Sema hii ya kuangalia movie hii ilisikika hapa katikati kuwa sio poa, inaweza ikawavuta katikati. Ndio jambo lilofanyika usiku wa Tayo pamoja na Dorcas kukutana hapa nyumbani. Taratibu darasa likaanza kubadilika, hata wakati mwalimu akiwa hayupo wanafunzi wanakuwa bize na madaftari yao kujisomea. Ukiwa mjinga utataka wengine wote wafanane na wewe. Oko anapiga kelele ila hakupata hata mmoja anayemsapoti. Usiku binti akiwa anajisomea, mama anafika na kuuzima mshumaa kwa madai ya kuwa umepanda bei na ni vyema ukalala kwani muda umeshakwenda sana. Binti akalalamika kwani siku za kufanya mtihani wa kuhitimu zimewadia. Wewe ukilikatia tamaa wengine wataendelea kukomaa nalo. Darasa likabadilika sana hadi Ogu akawa na uwezo wa kusimama na kuuliza maswali na darasa linajibu vyema kabisa. Baada ya siku kupita, mdahalo ukafika, ni mwendo wa maswali na majibu. Hakuna lisilowezekana kwa mwanadamu kama tuliumbwa kwa mfano wake yeye. Basi tunayo mamlaka katika kila jambo tulitakalo. Hatua ya kwanza ikaisha. Hatua ya pili, mwanafunzi wa Madam Dorcas waliomwandaa kwa ajili ya mdahalo alikuwa bado hajafika. Wakati wa mzunguko wa pili ukiwa unataka kuanza, binti naye akawasili. Wanafunzi wote pressure ikashuka. Mada ilikuwa inazungumza mwanaume ni kiongozi bora zaidi kuliko mwanamke. Kila mmoja akawa anautetea upande wake. Mwanafunzi wa Rima High School akainyambua mada vilivyo kwa kutetea hoja ya kuwa mwanamke ni kiongozi bora zaidi kuliko mwanaume. Yeye ndo anayo majukumu ya kubeba mimba, ya kumuongoza mtoto akiwa tumboni, anamuongoza mtoto kwenye malezi, anamuongoza mtoto kama mama na anamuongoza mume katika familia. Mada ilikuwa poa sana kinoma. Ukipata nafasi ya kuangalia full movie utanielewa nachokizungumza hapa. Baada ya siku kadhaa matokeo yakatoka, Rima High School imekamata nafasi ya pili na wanafunzi wake baadhi wamepata scholarship ya kwenda kusoma nje, akiwemo huyu mwanafunzi wa kike aliyeitetea hoja kwenye mdahalo akapata scholarship ya kwenda kuisomea sheria. Tayo naye akaiomba kuitumia nafasi hiyo kumvalisha pete ya uchumba Madam Dorcas. Shule ikampongeza sana madam kwa jitihada alizozifanya. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie inayoitwa Madam Dorcas. Niambie wewe mwanafamilia kupitia hapo comment, shule yako ilikuwa ya namna gani? Darasa lako lilikuwa na namna gani? Na wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa aina gani kwenye darasa lako? Ulikuwa mtukutu? Ulikuwa mwelewa? Au ulikuwa ni kipenzi cha walimu? Au ndugu yangu wewe ulikuwa ni mpika chai ya walimu tu? Niambie hapo kwenye comment section lipi ambalo umejifunza kutokana na malezi ya hii leo, yana mchango gani kujenga ama kumomonyoa maadili ya watoto ambao tunao, kizazi kipya tunakiita Gen Z, kinajifunza au kinaendelea kudidimia kutokana na sisi kuendelea kuchukulia poa kile ambalo linalotokea kwenye jamii na kuona kuwa wajibu upo kwa mzazi na sio kwa wewe ambaye unalitazama na kulichukulia hatua. Iite Wispoti Recap inasogezwa kwako kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe kisha turn on notification bell ili wa kwanza kupokea movie mpya pindi zinapopandishwa kwenye chaneli yako. Turn on notification bell, like, comment, share. I'm out.